Bwana, Young Africans sio wanyonge hivyo kama ambavyo unaweza kufikiri, na hili limejidhihirisha rasmi hii leo, kwani kile ambacho kilitokea hapo jana cha mwamuzi wa mchezo ule dhidi ya Mamelodi Sundowns kuwanyima goli ambalo linaonekana ni kuwa goli halali, hawajakikalia kimya, na hivyo wameamua kupeleka malalamiko yao katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Taarifa inaeleza kuwa klabu ya Young Africans imewasilisha malalamiko kwenda CAF kuhusu uwezekano wa makosa ya kiutawala na upangaji wa matokeo wakati wa mechi ya robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns iliyochezwa tarehe 5 Aprili 2024 katika uwanja wa Loftus Versfeld mjini Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Barua ya mkurugenzi wa sheria wa klabu hiyo Advocate Simon Patrick kwenda CAF imebainisha kuwa malalamiko hayo yanahusu kukataliwa kwa goli la wazi la Yanga Sports Club lililofungwa mnamo dakika 57 na mchezaji wao Stephane Aziz Ki na timu nzima ya waamuzi wakiongozwa na Mbwana Dahane Beida kutoka nchini Mauritania. Katika barua hiyo iliyotoa taarifa hiyo inanukuliwa hivi: licha ya kuwepo kwa teknolojia ya video assistance referee, nikiwa na maana VAR, Bwana Beida na timu yake akiwemo Bwana Daniel I ambaye ndiye alikuwa video assistance referee kutoka Ghana na Bwana Jason Dos Santos msaidizi wa video assistance referee kutoka Angola, kwa makusudi walizembea kukagua tukio la goli kupitia VAR na hivyo kupuuza kanuni za uchezeshaji haki na usawa katika soka. Tunadai kuwa hatua hizo za timu ya waamuzi zinaonyesha jaribio la kimakusudi la kushawishi matokeo ya mechi kwa upande wa Mamelodi Sundowns, ikiwa ni kesi mbaya ya upangaji matokeo. Hili linaonekana wazi pale ambapo uchaguzi wa maamuzi ya kutumia VAR ulijikita zaidi katika faulo zilizofanywa na Young Africans Sports Club kutafuta uwezekano wa kadi nyekundu, huku akipuuza fursa halali ya kufunga mabao. Inatia wasiwasi kuwa licha ya uwekezaji mkubwa katika teknolojia ya VAR, jukumu lake katika kuhakikisha usawa na usahihi katika maamuzi muhimu ya mechi halikuzingatiwa. Tukio hili linazua maswali kuhusu uadilifu wa viwango vya waamuzi na ufanisi wa VAR katika kuzingatia kanuni za uchezaji wa haki katika mashindano ya soka. Tunaomba uchunguzi wa kina kuhusu swala hili kufanywa na shirikisho la soka Afrika CAF ili kubaini ushahidi wowote wa makosa ya kiutawala au upangaji wa matokeo. Vitendo kama hivyo vinaharibu ari ya mchezo na lazima vishughulikiwe mara moja ili kudumisha uaminifu wa mashindano ya kandanda nchini ya CAF. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ndo barua ikieleza hivyo ambayo imewasilishwa katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, yakiwa ni malalamiko ya Young Africans kutokana na tukio ambalo liliweza kufanya jana la mwamuzi kukataa goli halali la mabingwa hawa watetezi kutokea nchini Tanzania. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa stori nyingine zaidi za kimichezo usisahau kusubscribe.